Mchungaji Mwambola akionyesha dharau na utovu mkubwa wa nidhamu mbele ya viongozi wa kanisa na mbele ya viongozi wa serikali. Halikuwa jambo rahisi kwangu na nafikiri kwenu pia. Nimeshuhudia aliyekuwa askofu wa dayosisi hii Dr. Edward Mwaikali akiomba msamaha tena mahali hapa hapa. Mheshimiwa Rasi ulikuwepo, mkuu wa wilaya ulikuwa mahali hapa, RPC ulikuwa mahali hapa, maaskofu wenzangu tulikuwa mahali hapa, na wanakonde wengi, wachungaji mlikuwa mahali hapa. Iliumiza sana kuona askofu anaomba msamaha feki akiwa amesimama madhabahuni. Hakika nilijisikia kutetemeka sana ndani yangu na kumwomba Mungu, Mungu tusamehe. Lakini pia nimesikitika, na hapa naomba, jana nilisema kama kuna watu wameamua kujizolea laana ya Mungu katika mgogoro huu kwa makusudi yao wenyewe, na waomba washarika wa dayosisi hii na wachungaji wachache wachache nasikia wanawashabikia, msikubali kuibeba laana ya watu hao. Nikisema hivyo ninamaanisha hivi: ulisema uongo mwingi kwa makusudi. Mnasikia kwamba mtu kabisa anasema kwamba mkuu wa kanisa, alafu anaingiza hapo na kiukabila, huyu Mchaga huyu Mchaga, Askofu Malasusa eti, na hata askofu mstaafu Mwakyolile, tunampiga vita huyu kwa sababu sisi tuna mpango wa kuuza Matema Beach. Kama kuna jambo limeniumiza katika maisha yangu, hilo jambo limetuumiza sana. Unajua ni kwa nini? Na wakasema ni mkopo ulioko kwenye benki na sisi tunatakiwa tulipe, kwa hiyo tunampiga Mwaikali eti kwa sababu anatetea mali za dayosisi hii. Wapendwa, hili lilituhuzunisha kwa sababu kama kuna jambo ambalo mimi kama mkuu wa kanisa, Askofu Dr. Malasusa akiwa kama mtangulizi wangu, kama kuna jambo ambalo tumelisimamia kwa nguvu zetu zote, wakati baadhi ya maaskofu wenzetu wachache wakitaka kutushinikiza kwamba deni mkopo uliochukuliwa kinyemela eti tuukubali kama mkopo wa kanisa. Kama kuna jambo tulilosimamia kwa nguvu zetu zote na tukalaumiwa, ni hili jambo la huu mkopo uliochukuliwa kinyemela, na watu wachache wakataka kusema kanisa lilipe mkopo huu. Tukasema hatutalipa kwa sababu halmashauri kuu haijawahi kupitisha mkopo wa namna hiyo. Tukasema wadhamini wa kanisa hawajawahi kupitisha mkopo wa namna hiyo. Ilikuwa ni vita. Mimi na Askofu Malasusa mpaka imefika kiasi cha kwenda mahakamani kusimama kusema huu sio mkopo wa kanisa. Kanisa halijawahi kufanya hivyo. Lakini baadhi ya watu kwa ulaghai tu wakajiita wao ndio wadhamini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, wakaenda nafikiri walikoludi na watu wa benki, wakaenda wakachukua mkopo wakijiita wao ni wadhamini. Na hili ndilo mimi nilipompokea Askofu Malasusa nikamuuliza, baba mtangulizi wangu, ulishaidhinisha huu mkopo ili tujue kama kweli tunadaiwa tulipe? Akaniambia hatujawahi kuidhinisha mkopo wa namna hiyo, wala hatujawahi.
Tumestruggle kwa muda mrefu, mwaka wangapi? Mwaka wa 6 sasa, tukitetea haki ya kanisa, na hatimaye wale walikuwa wamefikiri watalidai kanisa la Kiinjili la Kilutheri, wao wenyewe wame withdraw, wakasema jamani, kwa kweli tunaomba kuondoa haya madai mahakamani. Wenyewe wamekiri hatulidai kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ni mara tu baada ya hapo bado unasikia kuna watu wanajitokeza, wanaenda kudanganya Wakristo wa watu ili tu mtu abaki kwenye kiti cha uaskofu. Anawaambia eti tunampiga vita sisi kwa sababu tunataka kuuza Matema Beach. Ni dhambi, ni dhambi, ni laana. Amri ya 8 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Yuko yule Mkristo mmoja, sijui ni wa jimbo la huko kunaitwa kusini, akadanganywa, akasimama akasema, mnajua tatizo ni nini? Ni Matema Beach nataka kuuzwa. Mimi nilipomwona nikasema, Mungu msamehe kwa kuwa hajui analosema. Msamehe Mungu. Lakini ninajua kuna watu waliimba wakiandamana, Matema haiuzwi, Matema haiuzwi. Wao nawaambia hivi, najua mlidanganywa, najua mlipotoshwa. Ombeni Mungu awasamehe kwa jambo hilo. Ni pamoja na uongo mwingine mwingi tu, si ndio hivyo jamani? Sasa hao watu ambao wako tayari kusema uongo na upotoshaji wa namna hiyo ndio bado wanaendelea kujiita watakuwa viongozi. Nawaambia wale wote wanaowashabikia, na mimi sitasema tena, nasema msiendelee kuwashabikia wao wasipotubu, ninyi msiendelee na msiwe sehemu ya kuwabebea laana yao.